Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Mbele yangu niko na moja kati ya viongozi wa makabila na naomba mbele yake ajitambulishe kabla hatujaendelea mwanzo.
Mimi ni MWAMI SIMBI, mwami wa asili. Yaani eneo ya MAKOBOLA kwenye tuko hapa kwa sasa ni eneo yangu.
Haya hapa ni maeneo yako na hivi vitu vimefanyika kwenye maeneo yako, ulikuwa na kipi kikubwa cha kuongea na wakaji wa hapa na pia dunia nzima?
Nashukuru kwanza Mungu kwa kutupatia pumzi tunapumua. Tena nashukuru kuona ni mara ya kwanza baada ya miaka 21 watu kukutana kukumbuka hiyo mauaji iliyofanyika hapa kwetu MAKOBOLA. Yaani ni leo tunashukuru kuona watoto wote wenye kutoka Fizi, kutoka Kongo zote na duniani popote, hata Ulaya huko, tunakutana na hapa kwa ajili ya kukumbuka au watu waliouawa, waliofariki na wajambazi.
Ungehitaji serikali kiujumla na jamii ya kimataifa ifanye nini kwa kile kilichofanyika mwaka wa 1998?
Yaani kila fasi tunapoona kulikuwa mauaji wanafanya wanaita Tribunal International juu ya yani sijui mnaita namna gani mkiswahili hiyo mahakama. Yani hata na hapa kwetu hao wenyewe walifanya vitu wanajulikana. Wanajulikana. Na wenyewe walifanya vitendo kama hivyo. Tunasi serikali ifungule kesi kwa kufanya maankete na kuchukua wale watu waliofanya kitu wakaweka ndio kwenye ndani, kwenye jela, kwenye prison.
Asante sana Mwami.
Asante, nashukuru.
Ulikuwa unamsikiliza MWAMI SIMBI wa groupement ya hapa kote MAKOBOLA, na kama alivyosema yeye anahitaji tu serikali ifanye majukumu yake, na maana wale ambao walisababisha hivi wapo wanaema na wanaendelea kula.